The first one ni mimi. Mimi ndo star, uniite star wa Babembe, ndo mimi hapa. Hapa kambini Nyarugusu. Hakuna msanii anaofanya mziki wa Kibembe na huu ukausikia na sikio yako hapa kambini tofauti na mimi. Follow anapoendelea kuleta ukabila ukabila, anaendelea kushuka na atashuka zaidi. Kwa sababu katika wasanii walikuwa wanajulikana ni Wabembe wa asili. Follow alikuwemo. Sikujua kama Follow anaweza kuja kusema mimi ni Mzoba, nimeachana na Kibembe kuimba Kibembe. Ule ni upumbavu brother. Tumekupa jina, tumekusifia, tumekuinua, mwisho siku unakuja kuita watu eti Wabembe hatuna shukurani. Ungeanza kuimba Kizoba. Kwenda kwenye masherehe masherehe sana au michiriko chiriko sana huwa siendi. Au kunikutakuta kwenye watu kama hii hali ya vumbi vumbi sana, mimi huwa sifanyi vitu vya. Mimi mtu umeandaa sherehe kwenye jua hii, kwenye kipwa hichi. Sherehe ya kipumbavu mimi niende kule? Hapana basi.
Msanii mwenzako ameoa.
Sasa utoa mara ngapi? Unaona kuna watu wengine sasa hivi, nikushauri kitu kimoja. Watu wengine wameweka kuoa na kuolewa ni starehe. Nikisema starehe ndo ile unakuta mtu anaoa, huu mwezi ameoa, baada ya miezi misita tena ameoa mwingine, baada ya mwaka kesho ameoa. Ile ni starehe sasa. Na kuolewa, ameolewa hapa, ameenda kuolewa kule, ameolewa kule, ni starehe sasa. Sasa mtu umeoa mtu, mimi kuna kauli moja niliambiwa babu yangu, kuoa inakuwa ni mara hii. Mtu anaoga mara moja bro. Sasa mimi mtu ameoa mara ya kwanza, mara pili niende kukaa kwenye sherehe yake bro, ni upumbavu bro. Mimi ni KYZZOBOY bro. Mimi na misimamo.
Nimejaribu kuzungumza na DJ akaniambia kwamba hapa kupiga mziki wa kina KYZZOBOY au Nyagoman ni marufuku, nimekatazwa na boss na bodyguard wake. Kitendo cha mfano Follow kumkataza DJ kupiga ngoma yako au labda kucheza ngoma ya Nyagoman kinakwambia kitu gani hasa?
Si ni mzoba hataki nyimbo za Wabembe. Mzoba hataki nyimbo za Wabembe zipigwe pale. Sikiaga kama kuna kuaga M Ababondo. Marekani, Australia, Sweden, wapi? Huwa nasikia M Ababondo, M Ababondo. M Ababondo ipo kwa niaba ipi? M Ababondo ipo kwa niaba ya kupanga mali. Sikia hii bei imeingia kwenye 20 nini nini. Ipo kwa niaba wamechangiza hela ya msiba mtu kafa. Ndio. Haipo kwa niaba ya kupambania sanaa tofauti tofauti.
Kwa hiyo ilitakiwa ipambanie sanaa.
Inatakiwa kupambania sanaa. Ina maana hata watu unakuta mtu anatoa pesa yake kwenda kutumia, anatumia wajane, walemavu, mayatima, watu wenye magonjwa sugu. Ni muda wenyewe kuwa na tule pesa kumsupport msanii, kwa sababu msanii ana kitu kikubwa cha kufikisha sanaa yetu kufika mbali, na inapoenda mbali na ndo na sisi tunaenda naongezeka, jamii inakuwa kubwa.
Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachensky Vuruge. Mbele ya screen ya kamera zetu yupo KYZZOBOY Obio. Tunazungumzia muziki lakini pia tunazungumzia taarifa ambazo pengine unaweza ukawa ulikuwa hauzifahamu kwa muda mrefu kwenye kuzimisi. Hii hapa ni Ga Power. Habari yako?
Yeah, fresh.
Show show.
Show show.
Salama hupo?
Salama bro.
Unatulia, una relax ukiwa peke yako tofauti na mke. Issue ni nini haswa kwa siku ya leo?
Bro, unajua ukiona mwanaume mtu amekaa chini kama hivi, amerelax, unajua anawaza vitu vingi sana. Yeah.
Na miongoni mwa vitu ambavyo labda pengine ukikaaga chini mwenyewe peke yako unakuwa unaviwaza ni vitu kama vya aina gani?
Kitu cha kwanza mimi huwa nawaza sana life ya maisha, naangalia future. Yeah, no.
Maisha ya kuendesha mke na watoto au labda maisha ya kimuziki?
Yote tu bro. Unajua mziki ni maisha, mke ni maisha, familia ni maisha. Yeah.
Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na kaukimya fulani hivi ambako kidogo kanaonekana kwa upande wa KYZZOBOY. Sijui KYZZOBOY, sijui labda wasanii. Twende kwanza kwa upande wako. Hii inatokana na nini hasa?
Brother, ukisema KYZZOBOY unakuwa unakosea kwa sababu useme wasanii. Yeah, unajua ukisema KYZZOBOY tena rudilia unakuwa umekosea. Sema wasanii. Kwa sababu KYZZOBOY ukiona amepoa ujue na wasanii wamepoa.
Wasanii wote kwa ujumla.
Yes.
Kwa maana kwamba wewe ndio kiongozi wao, mstari wao au vipi?
Brother, mimi nikikwambia bana, pale msanii hatofanya chochote cha ajabu, kwa sababu kuna vitu fulani havipo sawa na hatofanya kitu cha ajabu. Na nikisema kwenye wasanii kumepoa, na ujue kuna kitu fulani kwa wasanii kumepoa.
Na unahisi labda kwa kipindi hiki wasanii wanapoa kutokana na kitu gani haswa?
Unajua stage level tulikuwa wasanii wa camp baadhi, na level ya mziki wa camp imekuwa kubwa sasa hivi. Sasa hivi tunaangaliwa na nchi. Zamani tulikuwa tunaangaliwa na kijiji, mwisho siku tukawa tunaangaliwa na kambi. Sasa hivi tukaanza kuangaliwa na watu tofauti tofauti. Sasa hivi tunaangaliwa na taifa, tuseme mataifa kiufupi.
Ina maana kwa sasa level yenu ambayo mmeifikia ni kama imekuwa kubwa kuzidi hata nyinyi wasanii na vitu ambavyo mnavifanya. Ndio kwa maana kidogo mnakuwa mnakaa kimya hivi, mnapigwa na butwa.
Ndio maana hivyo hivyo. Sasa hivi taifa ndo zinatuangalia.
Sana ndio muda ambao mlitakiwa mfano kukaa chini kufanya kitu ambacho pengine kinaweza kikawa kikubwa hivi cha kuendeleza, yani kwenye kuendelea kuwatangaza.
Unajua brother, uwezekano upo ya msanii anaangaliwa, ya anakajiendeleza, lakini sasa unaangalia kipato. Wasanii wengi sasa hivi vipato vimeshuka, support. Mameneja wametutoa mbali, wametufikisha kwenye level yenye hata na wenyewe imewashinda kutuinua. Kama kutoa wasanii wote wamepoa, ni muda tatizo. Nikisema Ebembe to the world, Ebembe to the world tunaiongea kwa mdomo, lakini ni vigumu sana kuitimiza kutokana na nini? Sisi Wabembe ni watu huwa tunapenda sana kusikia jambo, lakini hatupendi kwenda kusapoti lile jambo tunalolisikia. Tulianza mziki wetu kama utani humu, tulifanya mziki wa Kibembe kama utani, makopo makopo. Tulirukaruka, tukaenda tukafanya fanya, tukafanya fanya. Sasa hivi mziki umekuwa mziki mkubwa. Sababu mziki wa Kibembe upo na matabaka tofauti tofauti. Na nataka zungumza katika sehemu zinazomiliki Kibembe. Sehemu kubwa ni hapa Nyarugusu. Kama mziki wa Kibembe umeamua kufahamika kwenye mataifa tofauti tofauti, ukifika hata Burundi bwana, kuna wasanii wa Kibembe watakwambia wanakuwa wanapatikana wapi. Ukifika hata Mozambique, fika kambi ya Kakuma, watakwambia bwana, kuna wasanii wa Kibembe mziki wao wanakuwaga Nyarugusu. Ulitokea. Ina maana hapa ndo kuna makao makuu ya Ebembe to the world, na hapa ndo kuna future ya Ebembe to the world ipo hapa Nyarugusu.
Kipi kifanyike labda ili mziki wa hapa angalau usogee sehemu tofauti labda na hapa ambapo mnapaona?
Cha kwanza, Wabembe wanatakiwa tujue umuhimu wa mziki kwenye jamii. Mziki una umuhimu wake. Unapoona rais anachukua msanii kama Diamond Platnumz, twende ukaperform katika kampeni ya rais, ujue mziki una umuhimu wake. Sasa jamii inapopata masuperstar kama wakina Obio, nikisema ndugu yangu Nyagomeni ni ndugu yangu Mbembe ule, japokuwa mimi ni Mlala, ule ni semaje kama Mshimuma ya, lakini si wote ni watu wa mtu huyu ya. Sasa tunapofelia sisi wasanii wa Kibembe na jamii yetu ya Wabembe, tunashindwa kuwa na umoja na kutokujua umuhimu ya msanii wa Kibembe ni kipi na mziki ni upi. Sasa hivi katika masuala ya utangazaji, utalii wa taifa, utalii wa jamii, hauwezi ukaacha wasanii. Sasa hivi ukifika sehemu watu wanakuambia, Huwa napenda mziki wa Kibembe. Kumbe mziki wa Kibembe unapendwa. Lakini ukija kuangalia sasa hivi mziki unashuka wa Kibembe. Japokuwa kunaonekana wasanii, unaona makinda. Hao wote makinda hawawezi wakafikisha mziki wa Kibembe sehemu sahihi. Unanisikia? Mungu katubariki, tumepata ofa zetu Wabembe. Tofauti na kabila zingine, tumeanza enda Marekani kama mvua. Tumeanza enda Ulaya. Mungu atusaidia, tunaanza kumbukana, lakini tumeamua kuganda hivi. Nani, tuna makundi huwa nayasikia huko Marekani. Sikiaga kama kuna kuaga M Ababondo Marekani, Australia, Sweden, wapi? Huwa nasikia M Ababondo, M Ababondo. M Ababondo ipo kwa niaba ipi? Ipo pointi ya M Ababondo ipo kwa niaba ipi? M Ababondo ni umojawapo wa Wabembe. Ina maana ule umojawapo wa Wabembe haupo kwa niaba ya kusapoti Wabembe? Inakuwa iko kwa niaba ya world nzima au ipo kwa niaba ya wale wanaoishi kule? Ikiwa ni kwa niaba ya watu wanaoishi kule, na kule kuna wasanii. Ikiwa ni world nzima wasanii wa Kibembe, ina maana M Ababondo inatakiwa iandae tunzo ya msanii wa Ebe, ndo tutafikisha Ebembe to the world. Ninapoandaa tunzo ya msanii wa Ebembe, msanii wa Kibembe, ujue supporter itapatikana. M Ababondo sasa hivi imetutupia, haijui kama kuna kuaga mziki. Na wakati sisi wasanii wa Nyarugusu tunawafanya wenyewe kule wanafurahi na wanajua bana sisi ni Wabembe. Wanapokuwa kwenye magari wana play nyimbo zetu. Wanapokuwa wakienda kwenye makazi wanakuwa wana play nyimbo zetu. Watoto wao wanaozaliwa kule wakiwa wanawaambia bana hizi ndo nyimbo za nyumbani. Hawa ndo wasanii, watoto walitoka wadogo. Ina maana sisi ni watu wa kusaminiwa sana, lakini sasa hivi tunatupiwa. Ndio maana unawaambia mziki wa kambini wa Nyarugusu unapoa. Ina maana imefika stage mziki unatakiwa uende, lakini mziki unashindwa kwenda kutokana na support. M Ababondo ipo kwa niaba ipi? Huu ni muda wa M Ababondo kushika wale wasanii wa Ebembe wanaofanya jamii ya Kibembe kujitambua, kuwapeleka sehemu. Ababondo mimi huwa nasikia kule M Ababondo ipo kwa niaba ya kupanga mali. Sikia hii bei imeingia kwenye 20 nini nini. Ipo kwa niaba wamechangiza hela ya msiba mtu kafa. Ndio haipo kwa niaba ya kupambania sanaa tofauti tofauti.
Kwa hiyo ilitakiwa ipambanie sanaa.
Inatakiwa kupambania sanaa. Ina maana hata watu unakuta mtu anatoa pesa yake kwenda kutumia, anatumia wajane, walemavu, mayatima, watu wenye magonjwa sugu. Ni muda wenyewe kuwa na tule pesa kumsapoti msanii, kwa sababu msanii ana kitu kikubwa cha kufikisha sanaa yetu kufika mbali, na inapoenda mbali na ndio na sisi tunaenda naongezeka, jamii inakuwa kubwa. Unanipata? Sasa hivi wasanii, sanaa inashuka, na inapoendelea kushuka hapa Nyarugusu, hakuna sehemu nyingine mziki wa Ebembe utafika. Mziki wa Kibembe ukishuka hapa, hakuna sehemu nyingine. Nitajie sehemu nyingine wewe unajua hapa wanaweza wakapeleka mziki wa Ebembe to the world.
Lakini watu wanadai kwamba kuna namna fulani kila mmoja anakuwa anawakilisha Ebembe to the world kwa nafasi yake. Ukizingatia madada ambao pengine kwa sasa tunaweza tukasema kwamba wamestop kuimba, wanafanya fanya vitu vyao mtandaoni kama kina Rechopia, kitu kama na hicho. Hii uioni?
Unaoni, huwa mimi siwezi nika, ndio maana mara kwanza nilimsupport Rechope. Rechope alikuwa ni mwanasanaa wa Ebembe na alifanya vizuri Nyarugusu kwa sababu alikuwa anapata support za kutumiwa. Amefika kwenye level ya Marekani ya kila mtu ujichukulie na maisha yako. Atafanyeje? Acha ishi ile life. Kwa sababu haoni mchango, lakini ni watu walikuwa na vitu na ni watu walikuwa oni, kuna mtu oni katika jamii zingine mtu mwenye kitu ni mtu mwenye huo wanamchukulia sana, wanamuweka kwa sababu wanajua huyu ni future ya baadaye. Lakini kule Marekani ukiwa na kitu unaona kama vile ndio watu wanakutenga vile. Sasa ikae vile, labda kesho yake akapata libwana lake likao linamsupport.
Kwa Rechopia ni future ya baadaye.
Kwa kambini Nyarugusu tulimchukulia kama mwanasanaa mwenzetu na alipata sapoti, lakini kwa kule Marekani alikosa sapoti, ukosefu wa sapoti. Alivyofika hakuwa vile, lakini alivyoendelea kuishi akaenda na badilika, ukosefu wa sapota. Nafika hatua wasanii wa Kibembe wanaendelea kudidimia. Hakuna msanii mwenye mimi nilikuwa nikimwangalia nasema huyu sio kumchukulia kawaida. Emoda alikuwa ni msanii mzuri sana, lakini Emoda naye anajikuta wa kawaida kutokana ni ukosefu wa supporter. Ule msanii angekuwa kuingia, ina maana wale oni kule Marekani, mtu kama Emoda alikuwa ni mtu wa kuingia moja kwa moja na wanamuingiza kwenye industry au na kumuinua, lakini wanapompoteza na nogisi mziki unaendelea kudidimia.
Sawa, tuzungumzie kidogo kuhusiana na hapo hapo kwenye Ebembe to the World, kwenye kutangaza Ebembe to the World. Sasa hivi kwa mtazamo wako unahisi kwamba mpo wasanii wangapi kwa hapa labda tukisema?
Kwa sasa hivi kwa wasanii wanaotangaza Bembe to the World, the first one ni mimi.
Na wengine wakina nani?
Mimi ndo star, uniite star wa Babembe, ndo mimi hapa hapa kambini Nyarugusu. Hakuna msanii anaofanya mziki wa Kibembe na huu ukausikia na sikio yako hapa kambini tofauti na mimi. Wengine wote wanarukaruka tu. Ina maana wanajiita wanarukaruka, wanarukaruka, wanarukaruka. Lakini kidogo tuseme aka kakundi ka KYRIWII. KYRIWII na wenyewe bado wanaangaliki, wanafikiri mziki uliowatoa mpaka wameitwa wenyewe ile jina yao. Wanaanza kuusahau, wanataka waingie kwenye mziki mwingine tofauti. Hapana. Ng'ang'ania hapa. Na ile inafanya wasanii wanarukaruka, labda wanaweza kupata supporter Mtanzania akabaki anamsupport. Kutokana sasa hivi Wabembe kusupport msanii wa Kibembe ni vigumu, bora hela yake atumie malaya, waenjoy maisha huku, anulie malaya zao, nini nini, vitu tofauti.
Unahisi labda kwa nini inakuwa inatokea kwa namna fulani wasanii wanakuwa wanajikataa au labda wanakuwa wanagundua kwamba sisi hatukutakiwa kuwa kwa upande ule, sasa hivi tupo huku. Mfano tukichukulia Follow amesema zake sio msanii wa Ebembe to the World, anafanya mziki mzuri kwenye kuwakilisha. Wewe ulikuwa miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwa wanaamini kwamba Follow alikuwa ni msanii wa Ebembe to the World na amekuja kujikataa, au
Oni brother, mimi huwa mimi sinaga mnafiki. Katika wasanii niliwakuta kwenye sanaa na walikuwa na majina mazuri na walikuwa na sifa nzuri. Follow alikuwemo. Follow alikuwa msanii mzuri na watu walimpenda sana. Na yeye asipoleta ukabila ukabila, ndio maana anaendelea kushuka bila kujua. Follow anapoendelea kuleta ukabila ukabila, anaendelea kushuka na atashuka zaidi. Kwa sababu katika wasanii walikuwa wanajulikana ni Wabembe wa asili. Follow alikuwemo. Sikujua kama Follow anaweza kuja kusema mimi ni Mzoba, nimeachana na Kibembe kuimba Kibembe. Ule ni upumbavu brother. Tumekupa jina, tumekusifia, tumekuinua, mwisho siku unakuja kuita watu eti Wabembe hatuna shukurani. Ungeanza kuimba Kizoba.
kuna namna fulani kama Wabembe mnaona kama mmepoteza mtu muhimu au?
Kumpoteza Follow sio mtu muhimu kwa sababu Follow alianza potea tokea kitambo. Mimi obvio sijaja. Follow nafikiri alianza kujitambua yeye sio Mbembe tokea 2023 hivi. Na ndio maana akaachaga kuimba mziki wake ule alivyokuwa anaimba. Kuna mziki alikuwa anaimba ndo alianza kupotea kule. Kuna mziki alikuwa anaimba ule wa Maenjuru, Maichwanda, Maiboreku. Ule ndo mziki ulimpa Follow jina. Follow hana mziki mwingine kama ule. Hakuna mziki mwingine. Anarukaruka tu, anarandaranda. Ule ndo mziki ulimpa jina na ukampa mashabiki hapa hapa. Ni sui mnafiki. Sasa anapokuja kusema eti anaachana na kuimba Kibembe, ye ni Mzoba, anaachana na Kibembe, Wabembe haueleweki. Kitu kenye nitamwambia ni kitu kimoja. Huu mwaka ndo wake wa mwisho. Ina maana huu ndo mwaka wake wa mwisho yeye kujulikana sasa kwenye sanaa ya muziki. Amesema yeye atakuwa msanii wa Swahili Nation. Huu ndo mwaka wake wa kwisha huu. Ina maana muziki anapotea sasa.
Natamani nifahamu kwanza ukaribu wako na Follow labda upo vipi? Maana sasa hivi Follow amefanya sherehe yake ambayo ni kitofauti, amemuoa, amechukua jiko nyingine jipya, lakini hatujamuona KYZZOBOY pale, hatujamuona Nyagoman.
Kwa nini?
Unajua brother, kwanza mimi ni mtu mwenye na misimamo yangu na nina sheria. Mimi kwenda kwenye masherehe masherehe sana au michiriko chiriko sana huwa siendi. Au nikutakuta kwenye watu kama hii hali ya vumbi vumbi sana, mimi huwa sifanyi vitu vyangu. Mimi mtu umeandaa sherehe kwenye jua hii, kwenye kipwa hichi, sherehe ya kipumbavu, mimi niende kule? Hapana brother.
Msanii mwenzako ameoa,
Sasa utoa mara ngapi? Unaona kuna watu wengine sasa hivi, nikushauri kitu kimoja. Watu wengine wameweka kuoa na kuolewa ni starehe. Nikisema starehe ndo ile unakuta mtu anaoa, huu mwezi ameoa, baada ya miezi misita tena ameoa mwingine, baada ya mwaka kesho ameoa. Ile ni starehe sasa. Na kuolewa, ameolewa hapa, ameenda kuolewa kule, ameolewa kule, ni starehe sasa. Sasa mtu umeoa mtu, mimi kuna kauli moja niliambiwa babu yangu, kuoa inakuwa ni mara hii. Mtu anaoga mara moja bro. Sasa mimi mtu ameoa mara ya kwanza, mara pili niende kukaa kwenye sherehe yake, bro, ni upumbavu brother. Mimi ni KYZZOBOY bro. Mimi na misimamo.
au labda alitakiwa kuoa akiwa na ule wa kwanza ndani, ndo anaoa wa pili,
Nani? Hii ni mitikadi yake, lakini mimi najua aliwahi kuoa na nikaenda. Na katika wasanii waliokuwa pale kama vile mkono wa kulia mimi nilikuwepo.
au ulikuwa upande wa Ami Queen kipindi kile? Sasa hivi umeona wameleta mwingine, unaona hamna siendi.
Hapana bro, mimi siwezi nikaingilia mtu mapenzi yake. Kwa sababu ile ndo mara ya kwanza msanii kuoa na katangaza ndoa, nikasema poa. Kwani kuna mambo mengine ya kijinga bro, mimi ni mtu mwenye kesho nitakuwa na familia. Mambo ya kuikaikaa na support ujinga kwangu mimi ni never. Kushirikiana na wajinga, leo ameoa, kesho hajaoa, kesho anaoa, kesho kutwa anaoa, unaonekana na unaonekana mpumbavu.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online, of course. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nipo na KYZZOBOY, tunazungumzia muziki lakini pia tunazungumzia taarifa ambazo pengine unaweza ukawa ulikuwa hauzifahamu kabisa kutoka kwake. Kitu ambacho kipo mpaka sasa nafikiri umekiona ni kuhusiana na ndoa ya Follow, lakini pia hapo hapo kwenye ndoa kuna kitu fulani mimi nimekichota pale. Nimejaribu kuzungumza na DJ akaniambia kwamba hapa kupiga mziki wa kina KYZZOBOY au Nyagoman ni marufuku, nimekatazwa na boss na bodyguard wake. Kitendo cha mfano Follow kumkataza DJ kupiga ngoma yako au labda kucheza ngoma ya Nyagoman kinakwambia kitu gani hasa?
Si ni mzoba hataki nyimbo za Wabembe. Mzoba hataki nyimbo za Wabembe zipigwe pale. Ile ilikuwa sherehe ya Wazoba.
Ndio kwa maana hujapewa aliko.
Hao sitaki nyimbo za wale wale wa jamaa ipigiwe hapa. Yeye tayari ameshatusaliti. Mbona za zamani zilikuwa zinapigwa, japokuwa ndio hatukuwa tunapatana sawa. Anajua hao ni ndugu zangu.
Kuna muda unajutia labda kutokutokea pale au
Bro, mimi njutie brother. Mimi hata sherehe za kipumbavu, mimi nikwambia sherehe za kipumbavu mimi siendagi. Mimi sio wa mabumu, zee ni boom sasa. Kwani kitu kikuwa too much. Kitu kikizidi zidi hivi. Na nyote mnavokuwa kwenye kile kitu mnaonekana ni timu hii. Angalia appearance yangu, muonekano wangu. Sio kipumbavu brother. Mimi muonekano wangu ni wa heshima. Mimi nakwambia, nione, angalia tu muonekano wangu, angalia tu KYZZOBOY alivyo. Hisi unaniona eh? Ndio niwe nashirikiana na wapumbavu, midomo meusi kama vuta sigara.
sasa hivi watu wamewekeza kwenye vitu tofauti tofauti, ukizingatia kuna wasanii wanawekeza sana kwenye upande wa sanaa, pia vile vile wanaleta wasanii wapya, lakini kwa upande wako wewe uaga kama ni piga ua sumu kumleta msanii wa kike. Tunaona wasanii wa Diki sasa hivi wameanza kutambulishwa.
Nani?
Wa kwako lini msanii wa Diki?
Ameletea wanaume wake tu brother. Wewe unaleta wasanii, wewe umefika wapi? Yaani kuna vitu vingine brother, sio wasanii. Ni timu wanaoifungua ili waendeleze mziki.
So sasa wewe unajua maana kufungua lebo. Wenzao walikuwa na malebo, mimi nimewambia hivi mwaka huu kuna lebo tokea mwaka huu nilianza kuitangaza itakwisha. Nisiwe mnafiki, niliongea mapema KYZZOBOY. Mwaka huu naisambaratisha. Mwaka jana hadi mwaka huu nimekuambia KYZZOBOY hakutokuwa msanii wa kundi. Yeye na yeye ameleta makundi. Sasa ni mbovu. Yeye anakuja kwenye masuala ya Swahili Nation. Hawa Swahili Nation ndio mimi huwa nawachukulia wasanii wa kawaida sana. KYZZOBOY mpaka sasa hivi wanashindwa waachie wale wasanii wao wote. Hata kwenye nomination za tuzo hawamo. Kisha unaniletea wasanii wengine wa ajabu ajabu.
Hivi labda ili msanii amiliki lebo au labda amiliki wasanii wa kuwapush, anatakiwa kuwa kwenye level gani kwanza yeye kwanza kibinafsi?
Braza katika Tanzania, ndio maana nimesema Kibembe mpaka sasa hivi kinaanza fika Siboso, kinafika hadi kwenye maredio makubwa, ma TV. Bro, mpaka sisi tunaingia on trending kwa sababu ni sisi. Ni mimi hapa kwa sababu Kizzo ndo ameingia on trending hapa Tanzania. Masuala ya makundi hapana, zile sio lebo brother, yale ni makundi au ni bendi yale. Ni mabendi yale wanaoyafanya. Diki amefungua bendi. Tamgeuza mke pale. Baadaye tu anasumbuliwa kwenye mitandao tu makiki makiki, ametoka na msanii wake, ametoka na msanii wake. Sasa ukikuna unatoka na msanii wako, mimi Kizzo kini nitafanya na kuwa nafanya kazi. Ndio nilichomfanya msanii mwenzao pale. Kundi ya KYZZOBOY imekuisha. Shakuwa kama yena Dogozuni, Dogozua shakuwa machawa hivi. Achia nyimbo Dogozua hakuna. Wale wakina Bobu si vimeisha wale, hamna wasanii pale. Bosi wao na yeye kuisha habari. Nyago nimwambia wewe Nyago man, eh? Hiyo kundi yako huu ndo mwaka wa mwisho. Msinipo hapa. Tushindane bato kwa bato, kwa kazi kwa kazi. Sababu ukisema eti ushindane na mimi kwa kundi, mashabiki watakwambia hivi wewe Kizzo niko peke yake, ndio kitu aliogopea. Akaja bato. Alivyokuja bato kundi kadedi. Ndio maana kundi nilokuwa nibakiza hapa kambini ilikuwa ni kundi ya Kiri. Ujio wangu niliingia kwenye sanaa 2022 na nikawaambia hizi kundi zenu zote ma K-Boys, True Music, hawa kina People Striker. Niwaambia bana, mtaniga mimi KYZZOBOY. Mimi ndo msanii hapa kama tulikuwa wasanii wawili, tulikuwa nafanya muziki wa peke yetu, mimi na Avery Simba tu.
Lakini kwa kina P-Boys Huba bado yupo au?
Nani?
Huba.
Si alichei pia yeye mwenyewe, ina maana na yenyewe kundi imekwisha. Sitaki mziki, oni muziki wa makundi tunafezeshana. Ndio maana ilifika hatua msanii mwenzangu ameenda da Nyagomeni. Una perform na msanii, imba muziki wako. Una perform na Dogo Zuu live. Haujui kuimba. Huyo anaweka sauti na anaweka sauti. It is my time ndio ilikuwa chorus hivyo. Perform muziki wako mwenyewe. Tuache muziki wa makundi. Naye alete msanii wa kike. Nimeona ametangaza. Hamna msanii pale. Mimi ndo nakwambia tukutane Jumamosi na achia nyimbo inaitwa Star wa Babembe. Mimi ndo Star wa Babembe bro.
Sawa, kwa kumalizia, nafikiri kwa hapa kwetu umesema kwamba wasanii kidogo ni kama wanaishaisha kwa upande wa Nyagoman, lakini Dogo Zuu kama tunamuona Huba pia ameachia kazi, tuseme hipi ile. Kwa namna fulani labda ukiwa kama KYZZOBOY msanii wa kiume ambaye anatamanigi labda madada wasogee, kati ya Huba na Dogo Zuu nani ambaye kidogo unaweza ukamsogeza angalau? Kama unaona mfano huyu hapa yupo nyuma.
Nani Dogo Zuu?
Dogo Zuu ndo yupo nyuma kwa Huba.
Ina maana wote naweza tuseme Uba Dogo Zuu wako level hii. Hawana utofauti, lakini kuoa mtu anaweza kuwa naye kidogo na ukaribu ni Dogo Zuu.
Kwa nini sasa Huba?
Nikisema Dogo Zuu, Dogo Zuu anajielewa kidogo. Na Dogo Zuu anaweza kati. Unajua bora uishi na mwanamke, sio kuwa mke. Shirikiana na mtu mwenye anaweza kukutii kidogo. Uba hawezi kunitii. Na Uba tuendane. Nikisema tuendane sio eti kama kimapenzi au nini, hapana. Ali. Ina maana hali ya Uba, mimi ni mtu mwenye sipendagi mtu mwenye vyama. Oni huwa sipendi mtu mwenye makundi makundi, marafiki marafiki, nini nini. Sasa ndo maisha ya Uba. Ina maana Dogo Zuu, ina maana mtu kama ule naweza nikamsogeza kutokana akiwa na ukaribu wa mimi nikamfikisha sehemu.
Hivi unaamini kwamba Dogo Zuu kwa upande wako unaweza ukamfikishia sehemu ambapo hajafika mpaka sasa, au sehemu ambapo labda kwa maana fulani hivi unaweza ukaona kama Nyago hajamfikisha, wewe utapafikisha?
Aisha fika sehemu gani?
Ukipewa Dogo Zuu labda umfikishe sehemu, unamfikisha sehemu.
Ana nyimbo gani kubwa Dogo Zuu na akafika na kaipresent mbele za watu? Ina maana ule ni msanii amefungwa hivi. Mimi ndo nakwambia brother, huu ni muda wa wasanii na ndugu zetu wa Bembe wa kushikamana, kushirikia, kusapoti wasanii tufike sehemu za mbali.
Neno moja basi kwa watu ambao wanatutazama.
Neno moja nitawaambia tu mashabiki, KYZZOBOY kama KYZZOBOY is back. Yeah, KYZZOBOY nitakuwa nasema kila siku nimerudi kutokana na tutapopata kidogo, kwa sababu tumeshajiingiza kwenye jamii na tumependa mziki. Na kama tumependa mziki ni muda wa sisi kuendeleza tu kuburudisha ndugu zetu, japokuwa ndugu zetu wanaona kutusapoti sisi wasanii ni jao, wanapoteza. No, kumsapoti msanii wa Kibembe sio kwamba unapoteza. Cha kwanza unapenda kabila yako. Yeah. Unapenda kabila yako na unapenda mziki wa kwenu. Ni raha sana ukiwa na wenzako wazungu, ukiwa na wazungu, ukiwa na kabila nyingine una play mziki wa nyumbani. Wengi sana huwa wananiambia, "Wa KYZZOBOY, au mwanangu nimependa ngoma yako mzee. Nipo da Mwanza wa Bongo." Unakuta ngoma iko Mwanza inapigwa. Sasa kitu kenye nitasema tu mashabiki, star wenu wa Wabembe video Jumamosi tukutane. Ni bonge la nyimbo, nyimbo kazi kubwa nimeachia, ina misingi ya hapa hapa nyumbani. Yeah.
Ga Power TV. Burudika nasi.